Mungu. Leo nataka utoke ukiongea na ndimi. Ngoja hivi ni drama rora. Kwa maana ni mimi niliongea na ndimi nikiwa mwana youth. Nadhani hata sikuwa nimefika Melody. Nilikuwa wa Sunday school. Kajazwa na Roho Mtakatifu, kaanza kuongea na ndimi. Hallelujah. Inua mkono wako siku ya leo useme, napokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa jina la Yesu Kristo, leo ninaongea na ndimi. Hata wale ambao wamekuwa wakiongea na ndimi, pengine ulijazwa na Roho ukaongea na ndimi za watu, leo ongea na ndimi za malaika. Maana Biblia inasema kuna ndimi za watu, za malaika. Praise God. Hizo zote tuongee nazo. Wanafunzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, walipojazwa na Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume. Na ninataka kuomba sana sana, kama vile tulivyokubaliana, hatutumii Biblia ya simu, tunatumia hard copy Bible. Sema haleluya. Kwa hivyo ukiona mtu karibu na wewe ako na simu, mgongagonge umwambie si hapa CMC. Usitaki kujua kama ako kwa Biblia ama ako kwa TikTok, mwambie si wapi, mwambie si hapa CMC. Haleluya. Na ukikosa kumwambia, wewe utakuwa na makosa. Tunanyitana. Tunanyitana. Haleluya. Chani siseme vile nilikuwa nataka kusema. Lakini tufungue katika Acts chapter 2. Acts chapter 2. Uko pale? Matendo ya Mitume mlango wa pili, kwanza mstari, I think tutasoma soma hii so that hata zingine nikitaja na tukose kusoma, nataka hii ikue ndilo neno litakalokuwa linatuongoza. Acts chapter 2, praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma Acts chapter 2, tutaanza mstari, wacha tuanze mstari wa kwanza. Let us start from verse 1. Bwana Yesu apewe sifa. Atumwo, na sitasoma ya Kikuyu, nitasoma ya Kiingereza ili tuendanishe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Acts chapter 2 from verse 1. Maandiko inasema hivi: when the day of the Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly, a sound like blowing of violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues, as the Spirit enabled them.
Hapo. Hii hadithi ya vile wanafunzi walivyoachwa na Yesu Kristo na wakakutana kwa kanyumba ka ghorofa. Ninajua this is not your first time kuisikia. Acha nirudie tena. Wanafunzi walipoachwa na Yesu Kristo waliambiwa waende Yerusalemu, wangojee na wasiende kuhubiri mpaka kila mmoja ajazwe na Roho aliyeahidiwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Na hiyo ilifanyika katika Matendo ya Mitume mlango wa 2. Tumeshikana mpaka hapo? Praise be to God. Sasa wakiwa kwa kanyumba ka ghorofa, kanyumba ka nini? Wakiwa kwa kanyumba ka ghorofa, maandiko inasema the place where they were suddenly sound like the blowing of violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. And the same can happen even in this house. Ya kwamba nguvu kutoka mbinguni zikashuka na nyumba waliokuwa ikatikika sana, wote wakajazwa na Roho. Na pale chini maandiko inasema wakaongea. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Nataka niongee kuhusu tongue. Sema tongue. Nataka kuwa nikiongea kuhusu tongue, nataka niamini Mungu ya kwamba everyone who is under my voice, your tongue is going to be controlled by the Holy Spirit. Because what the Spirit of God did in the lives of disciples, ama kile kilichokuwa cha kwanza kufanyiwa kazi na kufanyiwa kazi kwa njia kubwa na Roho Mtakatifu aliposhuka ni ulimi. Sijui kama umenishika. Nasema Roho Mtakatifu aliposhuka, he controlled the tongues of disciples. And let the Spirit of God work upon our tongues. I pray, let the Spirit of God work upon our tongues. Ndimi zetu zikuwe controlled na the Spirit of God. Wacha nifikishe hapo. Tusome mstari wa 11. Hiyo tu. Both Jews and convert to Judaism, Cretan and Arabs, we hear them declaring the wonders of God in our own tongues. Another version inasema hivi, verse 11. Another version inasema hivi, verse 11. Ya kwamba both the Jews convert Judaism, Cretan and Arab, all we hear these people speaking in our own tongues about the wonderful deeds, things God has done. Some other versions inasema hivi, we hear them praising God with their tongues. May the Spirit of God rest upon each and every one of us, that your tongue will be used to praise God. Acha nifikishe hapo kidogo, usishike vile ninavyosema. Roho Mtakatifu afanyie ndimi zetu kazi, ili ndimi zetu zitangaze makuu ya Mungu. Tunapoomba, tunapoongea, tunapotangaza yale tunatangaza, aidha tutayatangaza na ndimi zetu, uyatangaza na ulimi wako wa Kikamba, Uyatangaze na ulimi wako wa Kiluo, utangaze kwa ulimi wako wa Kiluhya, utangaze kwa ulimi wako wa Kikikuyu, utangaze makuu ya Mungu. Mnanishika? Roho wa Mungu ashukie kila mmoja, atangaze makubwa ya Mungu na ulimi wake, kama vile alivyoshukia wanafunzi. Okay. Anapo take control of your tongue, akuongoze kutangaza makuu ya Mungu na Kijaluo na hujawahi kiongea. Akuongoze kutangaza makuu ya Mungu na Kihindi na hujawahi ongea. Akuongoze kutangaza makuu ya Mungu na Kijerumani na hujawahi ongea. Let the Spirit rest upon each and every one of us today in the name of Jesus. Tunashikana. Akuongoze uongee na lugha ya mbinguni, uongee kama vile malaika wanavyoongeanga. The Spirit of God. Wacha kwanza nikuambie kile kilifanya Yesu alipoondoka na akaacha Roho Mtakatifu, Roho aweze kufanyia dini kazi, ni kwa sababu we confess with mouth that Jesus is Christ. Ni ulimi unatangaza wokovu na unaokoka. Wacha nikwambie, Mama Leon, hatuokoki kwa sababu ya vile tunahubiri vizuri. Hatuokoki kwa sababu ya vile tunatenda mambo mazuri. Tunaokoka kwa sababu ya kukubali na kukiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Mmenishika? Kwa hivyo ulimi ni muhimu sana kwa wokovu wako. You confess that Jesus is Christ and you get saved. Unapokubali na moyo wako unakiri. Tuko pamoja? That is why lazima ulimi ufanyiwe kazi ili ubadilike, uanze kutangaza mambo ya wokovu na matendo ya Mungu. Namba 2, kabla haujaokoka, kabla ulimi haujafanyiwa kazi na Mungu, ule ulimi unaweza ongea maneno maovu na ufanye upoteanwe na wokovu na baraka za Mungu. Hebu nikuonyeshe katika kitabu cha Mithali mlango wa 18 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: ulimi uko na nguvu ya kufanya mtu aishi na akufe. Na wale wanapenda ulimi wanakula matunda mazuri ya ule ulimi. Mnanishika? Kwa hivyo ulimi wako ufanyiwe kazi na Mungu ili uachilie uzima na uachilie uzima katika maisha yako, uachilie uzima kwa maisha ya wengine. Twĩ hamwe andũ a Ngai nginya hau. Kwa hivyo ulimi wako Roho Mtakatifu aufanyie kazi. Inua mkono wako, sema, Roho Mtakatifu wa Bwana, fanyia ulimi wangu kazi. Mimi nisijitangazie mauti, lakini nijitangazie uzima na nikule matunda mazuri ya ulimi wangu. Praise be to God. Katika kitabu cha James chapter number 3, tutaanza mstari wa 3. Nakwenda kitabu cha James, Kikuyu tunaita Jakufu. Sijui kwa nini James na Kikuyu inaitwa Jakufu, lakini nilikuta inaitwa hivi. James chapter 3 verse number 3. When we put bits into the mouths of horses to make them obey us, we can turn the whole animal or take sheep as an example. Although they are large and are driven by strong winds, They are steered by a very small rudder wherever the pilot wants to go. Sikia hapa. Likewise, the tongue is a small part of the body, but it makes great boasts. Consider what a great forest is set on fire by a small spark. The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole body, set the whole course of one life on fire, and it is itself set on fire by hell. All kind of animals, birds, reptiles, and sea creatures are being tamed and have been tamed by mankind. But no human being can tame the tongue. It is a restless evil full of deadly poison. With the tongue we praise our Lord and the Father, and with it we curse human beings who have been made in God's likeness. Out of the same mouth come praise and cursing. My brothers and sisters, this should not be. Can both fresh water and salt water flow from the same spring? My brothers and sisters, can a fig tree bear olives, or grapevine bear figs? Neither can a salt spring produce fresh water. Tufikishe hapo. Umesikia hiyo hadithi? Kiwa umesikia, hebu nifasalimie na mkono. Kũndũ kũu nĩ kwega, kũndũ kũu nĩ kwega mũno. Gũkũ nĩ kwagĩraga mũno, no kwagĩra ũigue gatoro. Nĩkĩo itetĩkagĩra mũndũ acũnge. Ili tupelekane pamoja. Nisalimie hewani. Sema haleluya. Tondu ũkinyaga kanitha wakwa kwĩna gathayũ ka? Na rĩu gathayũ kau no goke gatũme ũhurio nĩ gatoro. Mwathani Ngai arogocwo. Ngeithio ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Sasa kwa wale ambao tumepelekana pamoja kwa hilo neno, ulimi umesikia vile umeelezewa, eti unaweza choma maisha ya mtu, unaweza haribu maisha ya mtu, lakini siku ya leo ninaopea ulimi wako ya kwamba hautachoma na hautaharibu maisha yako. Naopea ulimi wako hautatoka mambo maovu ya kulaani na kuumiza wengine, eti naitoke mambo mazuri. Inatoka mambo mazuri. Let our tongues be controlled by the Spirit of God in the name of Jesus. Ukisoma yale maandiko ya James ameelezea vizuri sana, na anasema wanyama we tame them. Unajua mbwa ni lion. Kagui ni mũrũthi. Halo. Lakini tunakaa nayo nyumbani na kana gagaikangia magũrũ-inĩ maitũ. Na ni mũrũ anakula nyama na hakukuli. Halo. Ala wakati mwingine unajikata kidole na unapitia kwake ukivuja damu. Na hata kuja kurabaraba hiyo damu yako. Tuko pamoja? Because he is tamed, amekuwa tamed. Hiyo ulimi wa Mungu. Lakini kutemu ulimi ni kazi kubwa sana. Maandiko inasema eti inatoka baraka ile ile ulimi tu na inatoka laana. Lakini mwandishi akasema kwa sisi wa Kristo, kwa sisi waumini isiwe namna hiyo. Wacha Roho Mtakatifu wa Mungu afanyie ulimi wako kazi, ulimi wako utoke maneno mazuri kwa jina la Yesu. Narudia tena, Nasema Roho wa Mungu afanyie ulimi wako kazi, ulimi wako utoke maneno mazuri katika jina la Yesu. Tumesoma Proverbs neno ama nimesema Proverbs 18:21 inasema ulimi ukiupenda utakula mazao matunda mazuri ya huo ulimi wako. Najua ni kuupenda namna gani? Wacha nikuonyeshe. Kukitangazwa jambo nzuri hapa kwa madhabahu, unasema amen na unasema hiyo imetangazwa ni yangu. Train yourself to possess good words when they are being released from the altar. Ndio inatawanyika. Praise be to God. Ndungata ya Ngai yarũgama haha njoiga nĩ ũgũtherema, ũkoiga nĩ niĩ araria ũhoro wakwa, ti acio angĩ, nĩ niĩ arera nĩ ngũtherema. Mtumishi wa Mungu akisimama hapa akitangaza neno lolote nzuri, unalipokea na unatangaza amen, na unasema ndio inatendeka kwangu. Unakula matunda ya hiyo ulimi wako, matunda mazuri. Praise be to God. Na huo ulimi wako unasema utakuwa unatangaza mambo mazuri, utakuwa unatangaza ushindi. Hebu nikuonyeshe. Praise be to God. Hello. Nĩndathimĩtwo na kairĩtu gũkũ kega gaka getagwo Masita, nĩ goke haha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kairĩtu Ngai akũrathime mũno. Rĩu ta baba wao rĩ, ingĩmenyeraga gũkera, we wĩ mũkĩgu mũno, wĩ ng'ombe, wĩ ndwĩciragia. Ndĩragaikĩria ũgombe, ngagaikĩria kwaga gwĩciria, ngagaikĩria ũrimũ. Uga shaitani ahotwo. Kwa hivyo kama mzazi, you have to train your tongue. You have to tame your tongue. Hallelujah. Hata akifanya makosa, nĩma nĩwe ũrarigĩtie kĩrathi kĩanyu, no wĩ mũũgĩ mũno. Ndiũĩ kĩrĩa kĩrakũhĩngĩcire. We wĩ mũũgĩ ta thoguo. Praise be to God. Akorwo wĩ mũtumia wake tanyu, ikiwa ni mama, anamwambia wewe ni uko mwerevu kama mama yako. Ikiwa wewe ni baba, unamwambia wewe ni mwerevu kama baba yako. Praise be to God. Tondu ko kohĩgĩte ithe wa Samuel, kohĩgĩte tawe. Nĩ tũranyitana. No ngiuga nĩ karimũ rĩ, ngima rĩngĩ ndiumaga mũtu-inĩ. Nĩthiĩ ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Ũngiuga nĩ ũngĩgeta ng'ombe rĩ, uga caitani ahotwo. Hallelujah. My tongue will be declaring good things upon my children. Will be declaring blessings upon my children. Ona mahĩtĩria niĩ ngamarathima. Hallelujah. Praise be to God. Na ngamarĩria na wendo, ninawarekebisha na upendo, ninawatengeneza na upendo, ninawaonyesha njia na upendo. We have to tame our tongues so that we may eat good fruits from our tongues in the name of Jesus. Ngeithie ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Our tongues will not be used to curse, and at the same time itumike kulaani. Ndimi zetu itakuwa inabariki. Hello. Ũngĩmenyera nyina wa ithani ũrĩa nyina wa ithani ũka Mwathani Ngai arogocwo. Atĩ ũmenyere rwĩmbo rũrĩa ũrainaga mawĩra wagĩte gũthũkĩte, uchumi umekuwa mzito. Halo, sasa uzoe hiyo ndio ile wimbo unaimba ya vile mambo yamekuwa magumu. Sasa ũreĩtĩria maũndũ kũritũ. Unapoamka asubuhi, Mama Idan na wengine, ni mfano ninapeana na huyu dada. Unapoamka asubuhi, jitangazie mambo mazuri. Sema amen. Sema leo, haleluya. Leo nimetoka kwa nyumba na nitarudi Na chombo ikiwa imejaa. Leo nimetoka kwa nyumba, ona arĩa angĩ maga wĩra niĩ ndikwaga, ona arĩa angĩ mahinyĩrĩrĩka niĩ ndikũhinyĩrĩrĩka, niĩ ndikũina rwĩmbo rwa thĩna, niĩ ngũina rwĩmbo rwa ũhotani. Yani jifunze kujitangazia maneno na mambo mazuri. Haleluya. Wewe kuimba ipo ya vile kumekuwa guthuku, vile kumekuwa kurito. Turanyitana andũ a Ngai. Haleluya. Wina rwĩmbo rwa ũhotani, rwa kũrathimwo nĩ Ngai, rwa kwambarario nĩ Ngai, rwa gũtheremio nĩ Ngai, rwa gwĩkwo wega nĩ Ngai. Tareke ngwĩre, tareke ngwĩre, no kũgĩe ng'aragu na we ũrĩage nyama na mũgate. Elija ndarĩaga nyama, Elija ndarĩaga nyama na mũgate kwĩna ng'aragu. Ngĩthiĩ ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Praise be to God. No kware na irio ciage mĩgũnda. Ũkorwo nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ hĩndĩ ya ng'aragu gũtikoragwo na mbura, irio nĩ ciagaga mĩgũnda. No wewe upande na uvune mara 100. Isaka alipanda wakati wa kiangazi akavuna mara 100. No kia idea aheirwo nĩ Ngai, nipata idea kutoka kwa Mungu. Kaenda akachipua kishima, kikatoka maji, akaanza kulima na hiyo maji. Mpaka watu wanaona ile maji wanaenda kung'ang'ania, anaiacha, anaenda anachipua ingine. Wanakuja wanang'ang'ania, anaacha, anachipua ingine. Mpaka akafika mahali wakawa wamechipua nyingi. Na wacha nikuambie, ũngĩrathimwo, kĩrathimo gĩitĩkagĩrĩra gĩakoraga nginya andũ ake. Reke njokere rĩngĩ. Ukabarikiwa, ile baraka huwa inamwagika, inafikia mpaka wale wako karibu nawe. Maana alipochipua kisima, hata majirani walitumia ile maji ya kisima kulima, wakang'ang'ania hiyo kisima, wakalima hata wao. Akachipua ingine. Acha nikuonyeshe vile ukibarikiwa, hata wengine wanabarikiwa pamoja na wewe. Praise be to God. Tarĩu rĩ, nyina wa Rinĩ, ũngĩkorwo wĩna tũbeca rĩ, halo, ũgũthiĩ hau kĩbanda-inĩ kĩa nyina wa Lewis, ũmũgũrĩre mboga. Na ithuĩ onake ndarathimirwo ho, tondũ uma na no ũtarĩ na mbeca rĩ, egũikara o hau kĩbanda-inĩ gĩake ang'ethetie ũguo atekuona mũndũ wa kũmũgũrĩ. Nĩtũranyitana? Tondũ wĩna mbeca ũkore ona nĩwandĩka andũ erĩ a gũgũteithia mawĩra. Kuna msichana wa kukusaidia kufua nguo kwa nyumba na kupika. Halo, uko na wengine mnasaidiana nao kule, unaenda kazi, biashara yako, unaajiri watu. Sio ni baraka inamwagikia wale wengine. Yani jitangazie mambo mazuri ona kwaritoha. Arĩa angĩ maina rwĩmbo rwa kũhinyĩrĩrĩka na gũthĩnĩka, rũrĩmĩ rwaku rũiyũrwo nĩ roho wa Ngai, rwaragie ũhota. Nasema ulimi wako ijawe na roho wa Mungu, iongee mambo mazuri ya Mungu, iongee ushindi katika jina la Yesu. Tareke nyambe nguonie Ngai nĩagiragĩrĩria, ndangĩende kwende gwĩtĩkĩra rũrĩmĩ rwaku rwarie maũru. Nĩ tuĩke wa Ngai rũrĩmĩ rwaku rũkĩaria ũru. Ta rĩu rĩ, kuna huyu anaitwa Balaam, wako na Barak. Sio poison, sio poison. Walikuwa wanachukua wapatie nani? Si poison walikuwa wanachukua wapatie Israeli. Nini walikuwa wafanye? Wasimame tu mahali kama hapa, waongee maneno ya kuharibu na kutesa Waisraeli na kuwaumiza. Lakini Mungu alizuilia. Nitanyitana. Walikuwa watumie tu ulimi yao, waachilie maneno. Na Mungu maana anajua principle ama na nguvu zilizo kwa ulimi. Akajua wakisimama pale kwa hiyo madhabahu na wakiongea maneno waangamize Waisraeli, yale maneno itawatesa, itawaumiza. Halo? Hata mchawi, wale wanaendanga kwa mchawi, ni maneno inaongewa kwa hiyo madhabahu ya wachawi.
Ya kuumiza watu wa Mungu. Ulimi iko na nguvu. Praise be to God. Nitakuonyesha watu kadhaa katika Biblia, maneno yalinenwa kuwahusu yakawa affect very negatively katika maisha yao, na kuna watu wanaumia kwa sababu ya maneno yalinenwa na wazazi wao, maneno yalinenwa na ancestors, maneno wenyewe wamenena carelessly. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya hayo maneno. Na siku ya leo, kabla hatujatoka hapa, tunaenda kuwabadilisha hali ya maisha yetu vile imekuwa ikiumia kwa sababu ya maneno yamenenwa, in the mighty name of Jesus. Sasa Mungu alienda akaambia Balaam na Balak, na kwa sababu Balaam hataki kusikia hata akizuiliwa, alitumiwa punda, na punda ilifanya nini? Ikaongea. Ulimi iko na nguvu. Haleluya. Ikamzuilia asiende kulaani Waisraeli. Hata siku ya leo nazuilia wale wanatumiwa na shetani kuja kuleta laana katika maisha yako, in the mighty name of Jesus. Laban alikuwa father in law wa Jacob. Jacob alichomoka. Ngai ayuthi nĩo maraima mbere ya aciari. Ayuthi ndĩmũrie ndĩmũraikara haha ndĩmũmonitage. Tũranyitana. Ndĩmũrorage nĩgetha mũgakirĩrĩria nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngeithiai ũguo ayuthi arĩa me nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Nasema Laban alikuwa father in law wa Jacob. Jacob akachukua safari na wake zake na watoto wake na wafanyikazi wake, wakatoroka, wakatoka kwa Laban. Laban akasikia wametoroka, akachukua hatua awafuate akiwa na mahasira, na alikuwa amekusudia nitakapowafikia. Unajua vile Gĩkũyũ nyina wa Lioni kiugaga atĩrĩrĩ, na matuonana na mũtumia ũcio tũtikwĩrana we rĩu ũkwaga kwĩrana wega ũguo tamenya nĩ ũru mũno. Mwathani Ngai arogocwo. Ndikũmwĩra we tĩndona mũtumia ũcio kaĩ ndikũmwĩra wega nĩ tondũ wa ũrĩa ndakarĩtie. Nikiona huyo mama hatutaambiana vizuri, nikiona huyo baba hatutaambiana vizuri. Hebu nisalimie hivyo kwa jina la Yesu. Sasa Laban akatoka akisema, nitakapompata Yakobo sitamwambia vizuri. Akiwa kwa njia akienda, akapumzika kidogo kwa safari, akazikwa na kausingizi akalala. Malaika wa Mungu akamtokezea akamwambia, Labani, unaenda wapi? Ninafikia yule kijana wangu amebeba wasichana wangu na hajaomba ruhusa akienda. Akamwambia, ukimpata usimwambie vibaya na usimwambie vizuri. Nisalimie hiyo kwa jina la Yesu. Usiongee na ni heri kunyamaza kuliko kuongea vibaya. Nĩtũranyitana? Heri unyamaze. Na tareke ndĩmwĩre nyina wa Faith, praise to God. Ũngĩrakario mũno nĩ Faith, handũ ho mwĩre ũru kaboki. Tũranyitana? Badala ya umwambie vibaya, heri unyamaze, kwa sababu yale maneno utaachilia kwake itamuumiza. Sasa Labani aliambiwa uende na kinywa chako, enda usome in the book of Genesis, enda usome in the book of Genesis chapter, ama tusome pamoja Genesis chapter 31. Acha tusome pamoja. Genesis chapter 31. Umefika pale? Verse 22. Hebu soma yako verse 24. Mtu mmoja anisomee Biblia yake verse 24. Basi watu wawili wanisomee.
24.
Nake Ngai akiumĩrĩra Labani Mũsuriata ũtukũ rĩrĩa aarotaga, akĩmwĩra atĩrĩ, "Wĩmenyerere ndũkae kwarĩria Jakubu ũndũ o na ũrĩkũ, mwega kana mũũru."
Imeelezea vizuri sana. Be careful not to say anything to Jacob, either good or bad. Praise be to God. Kwa maana tareke ndimuurie. Si ni Mungu? Si ni Mungu? Si ako na nguvu zote? Halo? Si ni Mungu? Si ako na nguvu zote? Si angeruhusu tu Balaam aende asimame aongee kwa hiyo madhabahu yao akilaani Waisraeli, alafu afanye kazi na nguvu zake, hiyo kitu isi affect Waisraeli? Mtanyitana. Lakini kwa nini amefanya kazi mzito mpaka ya kutuma punda iongee lugha inasikika na binadamu? Bwana Yesu asaidie sana. Okay, si hata Laban Mungu angeachana na yeye. Athiĩ amũrume, athiĩ arume Jakubu amwĩre ũrĩa wothe ekwenda kũmwĩra. Acoke oige ũyũ nĩ mũrathime gũtirĩ ũndũ ũgwĩkĩka ũguo wothe wamwe. Lakini Mungu alifanya namna gani? Alizuilia wasiende kuongea maneno kinyume na nao watu wa Mungu. Praise be to God. Vivyo hivyo tu, let every tongue that is training to speak against you be stopped in the name of Jesus. Nasema kila ulimi ambao unaandaliwa uongee kinyume na wewe unyamazishwe katika jina la Yesu. Ndio thĩinĩ wa Mwathani. Ila usome hiyo hadithi ya Balaam na Balak katika Numbers chapter 22 verse 32. Sikia vile walizuiliwa na malaika wa Mungu wasiongee kwa Waisraeli vibaya na wasiongee vizuri. Ama Balaam akalazimishwa abariki Waisraeli na haribu ile laana iliyokuwa imenenwa kinyume na Waisraeli. Sema haleluya. Ninapomalizia, wacha nikupe hii mifano katika kitabu cha Genesis chapter 40, 49 verse number 3. I think ni vyema tuende pale, hata ingawa wakati naona bado umenikimbiza. Genesis chapter 49 verse number 3. Tuone watu waliteseka, watu waliumizwa na maneno maovu yaliyonenwa. 49 verse 3. Reuben, you are my firstborn, my strength, the child of my vigorous youth. You are first in rank and first in power, but you are unruly as a flood, and you will be first no longer. For you went on bed with my wife, you defiled my marriage cord. Yani Reuben alinenewa maovu na baba yake kwa sababu alikuwa amekosea. Bwana Yesu asaidie sana. Halo. Kuna watu wamenenewa maneno na wazazi. Yale maneno yanawatatiza, yanawasumbua. Hebu tuone wengine walinenewa maneno maovu. Katika kitabu cha Joshua chapter number 6. Joshua chapter number 6. Sikia watu wengine walinenewa maneno maovu. But today, hata ikawa kuna maneno ilishaachiliwa kwa ajili yako, nikiwa kwa haya madhabahu, taka kubadilisha vile ilivyosemwa na nitangaze baraka kwako katika jina la Yesu. Joshua chapter 6 verse 26. At that time Joshua invoked this curse. May the curse of the Lord fall on anyone who tries to rebuild the house of Jericho. At the cost of his firstborn son, he will lay its foundation. At the cost of His youngest son, he will set up its gate. Umesikia? Yoshua alipokuwa anabomoa mji wa Yeriko na akamaliza, akasema huu mji ukae ukiwa bure kabisa, na kusiwahi kupatikana mtu atakayejenga huu ukuta ambao nimebomoa. Na mtu akijaribu kujenga, atakapoweka foundation, mtoto wake wa kwanza akufe. Atakapokuwa akimalizia, mtoto wake wa kitinda mimba akufe. Kwa hivyo familia yake yote ikuwe imefagiri. Tondu atiriri, mangĩanjĩrĩria gũkua kuma wa mbere, ũrĩa ũrathiĩ ũgĩakaga mathiĩ magĩkua, vile unaendelea kujenga wanaendelea ukimalizia othe mathirire. Halo, ngeithia ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Na gũkĩhanĩka ũguo, tathoma thĩinĩ wa rĩrĩ, hebu soma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 16, Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 34. First Kings chapter 16 verse 34. Hebu tusome tusikie. It was during his reign that Hiel, a man from Bethel, rebuilt Jericho. Merirwo ndikana, lakini huyu Hiel, a man from Bethel, akafikiria aije. Hebu sikiza vizuri hapa. When he laid its foundation, it cost him the life of his oldest son, Abiram. And when he completed it and set up its gate, it cost him the life of his youngest son, Segub. This all happened according to the message from the Lord concerning Jericho, spoken by Joshua, son of Nun. Rĩu rĩ, tukae kuhũthia, usipuuze yale maneno ambayo yamenenwa. Usipuuze yale maneno ambayo unanena ama yamenenwa na mza. Halo, ngeithia ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Ngeithia ũguo thĩinĩ wa Mwathani. But I thank God in the book of Deuteronomy chapter 33 verse number 6, Musa akaenda akaona mtumishi ama familia ya Ruben vile inavyoendelea kuhangaika na kuteseka. Mstari wa 6, Moses said this about the tribe of Reuben: let the tribe of Reuben live and not die out, though they are few in number. Praise God. Musa akatamka maneno ya kubadilisha vile ilivyokuwa imesemwa na Yakobo baba ya Rubeni. Hata nami kama kuhani na kama mtumishi wa Mungu, yale maneno iliyonenwa kinyume na maisha yako, nainuka kutamka maneno mazuri, maneno ya baraka, maneno ya ushindi, maneno ya uzima kwa maisha yako katika jina la Yesu. Natangaza kuishi kwako, natangaza kuishi kwa watoto wako. Ilisemekana hautafaulu katika biashara, nasema unafaulu. Ilisemekana watu wanapokuja vika wanavikwa, nasema wewe hauvikwi, wewe unaishi katika jina la Yesu. Maandiko inasema watu wa mji wa Yeriko walipoona vile wanasumbuka na vile mji wao uko na matatizo mengi kwa sababu ya ile laana iliyonenwa na Yoshua katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango. Wacha tusome hiyo hadithi nikumalizia sasa, namalizia. Wafalme wa Pili, era Wafalme wa Pili mlango wa 19. Wafalme wa Pili, no, Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 2 verse 19. Sorry. Chapter 2 verse 19. Second Kings chapter 2 verse 19. Tutasoma hiyo hadithi yote. One day When the leaders of the town of Jericho visited Elisha, "We have a problem, my Lord," they told him. "This town is located in pleasant surroundings, as you can see. But the water is bad and the Lord is unproductive." Elisha said, "Bring me a new bowl with the salt in it." So they brought it to him. Then he went out to the spring and supplied the town with the water and threw the salt into it. And he said, "This is what the Lord says. I have purified this water. It will no longer cause death or infertility. And the water has remained pure ever since, just as Elisha said." Sema amen. Nasema yale maneno yaliyokuwa yamenenwa na Yoshua kuhusu Yeriko, mtumishi wa Mungu akainuka akasema Mungu, kwa sababu tondu twina Ngai thĩinĩ, to twĩna Ngai thĩinĩ wakwa, to twĩna Ngai thĩinĩ witũ. Ndungata ya Ngai yerwo rĩ, ĩkĩarahũka ĩkiuga ciugo ici, ndoiga atĩrĩrĩ, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩ rĩtirĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩkarehe gĩkuũ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkũgerera maũndũ mau maritũ mũragerera thĩinĩ wamo, nĩ tondũ wa ciugo iria ciarĩtio nĩ Joshua. Mũndũ wa Ngai akĩhonia itũra rĩa Jeriko. Ndahonia itũra rĩaku, ndĩrenda gũtangatha kũhona kwa itũra rĩaku, kwa mũtũrĩre waku, kuona kwa family yaku, kuona kwa, kupona kwa familia yako, kupona kwa watoto wako, kupona kwa ndoa yako, kupona kwa masomo yako, ama kwa masomo ya watoto wako, kupona kwa biashara yako, kupona kwa maisha yako. Hivyo ndivyo ninatangaza nikiinuka kinyume na kila maneno yaliyonenwa vibaya, aidha yalinenwa na ancestors, aidha yamenenwa na wazazi wako, aidha yamenenwa na maadui wako, ama yamenenwa na marafiki yako, ama wewe ulinena kiaresi. Siku ya leo nainuka kubadilisha katika jina la Yesu. Na ndio nilitangulia na kusema Roho wa Mungu anashuka na anashukia ndimi zetu, anashukia ulimi wako. Nitangaze mambo ya ushindi, nitangaze mambo makubwa. Roho wa Bwana anashuka kwa ulimi wako, ili ulimi wako utakuwa ni ulimi wa kutangaza mambo mazuri, wa kutangaza ushindi katika jina la Yesu. Tunainuka zote pamoja, tunainuka zote pamoja na tunaamini zote pamoja kwa jina la Yesu. Arĩa tũkũhota kũrũgama na igũrũ, tũrũgame na igũrũ. Tũiga arĩa mena hinya no mahote kũrũgama na igũrũ, marũgame na igũrũ. Tũtangathe na twĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtangathe maũndũ mega. Ngai ayuthi nĩo matarĩ na hinya. Ngeithia ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Mũthuri ũrĩa wĩ harĩa ũhũrĩte mĩaka yaku maita na 10, ĩkati 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuhĩ maita na 10 akarũgame wa mbere nawe ũikarĩte othe. That is a challenge. Ngeithia ũguo thĩinĩ ayuthi. Ndĩmwĩre ndĩrenda mũikare hakuhĩ na niĩ ndĩmũmũrĩkage. Toiga kũmũrĩkwo. Hallelujah. Ndenda wĩtangathĩre. Na tareke ngwĩre, wacha nirudie tena. Mungu hapa sikia hii vizuri sana. Sikia hii vizuri sana. Mungu alikuwa na uwezo. Maneno yanenwe, halo, maneno yanenwe na azuilie isifanye kazi kwa Waisraeli. Mmenishika? Lakini hakuzuilia yanenwe, hakuachilia yanenwe, alizuilia yasinenwe. Kwa maana alijua ikinenwa iko naku. Wacha nikwambie. Hata kunena maneno mazuri. Reke ngwĩre. Mwathani Ngai arogocwo. Nyina wa Samson, tokana kana kau gako. Ũkirĩte ũguo rĩ, ũkĩũmenya masa hivyo mama Samson, Unaweza takia huyo mtoto wako mambo mazuri. Ukiwa umenyamaza hivi. Halo, unaendelea kumtakia mambo mazuri na hauneni, hiyo haina nguvu. Halo, hiyo haina nguvu. Hiyo kumtakia na hakuna kitu unanena, hiyo haina nguvu. Ikiwa ukinena ndio inafanya kazi. Ukiongea laana, sio kufikiria, kuongea. Nitanyitana. Sasa ukitaka kubariki huyu mtoto, hingũra kanua. Nitanyitana. Fungua kinywa. Sema maneno kwa huyu mtoto. Sema huyu atakuwa rais wa Kenya 2055. Praise be to God. Sema huyu atakuwa principal wa shule moja ile kubwa sana hapa nchini. Atakuwa daktari mkubwa. Umtamkie maneno mazuri. Sema atakuwa mtu mkubwa na mtu hodari. Tunashikana. Rĩu kinyagia hau twakinya. Ndikwenda mũndũ ũrandora ũguo ta thenema. Kwanja ayuthi mũno nĩkĩo ndĩramũmũrĩka haha. Sitaki mtu ananiangalia hivyo kama sinema. Nataka nione mtu anaongea na nĩngũiga microphone thĩ nĩgetha njigue ũrĩa ũroiga. Reke ndĩmwĩre Mwathani Ngai arogocwo. Praise be to God. Ah, nĩnjũĩ mũhunjia nĩoĩ na ndigũtengũra mũno. He mũndũ tũrahoyagĩra na tukĩhoera mũndũ ũcio rĩ, mtu mmoja akasema tukiomba tusiongee na sauti sana watu wasisikie. Na vile tulikuwa tunamuombea kwa sababu ni kukurukua rona rwĩgũthaka tumuhũrĩre rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũtakĩrĩ ũngĩ ũroka akĩrathimwo nĩ kũhutia magũrũ ma ndungata ya Ngai. Nĩguo ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni niwaambie sasa, yule tulikuwa tunaombea, kuna maneno yamekuwa yakitamkwa openly na tunasikia. Halo, kinyume na yeye. Sasa alafu niambie nisitamke openly wasikie akibarikiwa. Wamelaani nikasikia. Kwa nini nisitamke wasikie nikibariki, nikibadilisha hiyo maneno maovu walisema? Turanyitana. Kwa hivyo nitakaribia tondu okorwo nĩ kũrumana ũrumanaga rĩ, ndũrumanaga na ngoro. Ũka ũkamwĩra kĩũndũ. Nĩ tũranyitana. Halo, rĩu kwenda njoka hau ũrĩrĩ na ndũgakorwo nĩ kũra wora we ũcoke ũcoke. Ndeithia ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ mũirĩtu mwega, nĩ msichana mzuri. Kwĩna ũrĩ ũrora, gũtũra ũrĩ ũrĩa ũrire. Hena ũmwe haha ũrire. Tũkũmwetha. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to God. Nasema hivi wapendwa, utamke nisikie. Nĩũraigua viki? Na nĩngũka gũthikĩrĩria, rĩu ngũiga microphone rĩu tũtikũhoya na ngoro. Maandiko inasema wanafunzi walipojazwa na Roho Mtakatifu hawakuomba na moyo moyo. Wale watu walikuwa huko nje walikuwa wanasikia wakiongea. Ninataka Roho Mtakatifu ashuke. Ukiendelea kuongea, wale walikuwa huko nje walisikia na wakasema namna gani? Tunasikia wanasifu Mungu. Acts chapter 2 verse 11. Wanasifu Mungu na lugha zetu, na wao sio wenzetu. Nĩtũranyitana? Ni watu wa kabila ambayo ta rĩu hĩndĩ ũngĩ haha nja. Andũ acio niĩ ndona marĩ andũ airũ, na ndaigua mararia kĩhĩndĩ kũu thĩinĩ. Matiaragia na ngoro, maragia manĩrĩire. Rĩu ndĩrenda mũtũrĩre waku wanjie kũũra kĩrĩa wanĩrĩire na mũgambo mũnene woete moko na igũrũ. Kiugaga irumi icio ciarumanĩtwo gwitũ nĩ aguka na cũcũ. Niĩ nĩta no ahota gũceracera thĩinĩ wa nyũmba ũkĩreganaga nacio. Utatee ndani ya nyumba ukikataa katika jina la Yesu. Hiyo laana iliyokuwa imenenwa na mababu na nyanya ninaikataa kwa jina la Yesu. Inua mikono sasa, tuingie katika maombi. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Ngai moko maku na wĩkairĩtu. Tongoria mũroka thimũ mũrũ. Nĩndĩrenda kũigua mũgambo waku. Nĩndĩrenda kũigua ũkĩaria na Kĩhĩndĩ. Nataka kusikia ukiongea na Kichina. Nataka kusikia ukiongea na Kijapani. Nataka kusikia ukiongea na Kizungu. Nataka kusikia ukiongea na Kiswahili. Nataka nisikie unaongea na Kikamba. Nataka nisikie ukiongea na Kiluhya, na Kimeru na Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Makakakakakaka. Rimakakakakaka. Rabababababa shekere baba. Rimaka baba baba baba. Rimashakara babozaya. Rekekekekeke. Ramakaya babozaya. Maneno maovu yameokewa na maadui, tunayakataa haya maneno maovu yaliyokewa na watu wa jamii zetu, ndugu zetu. Mamoragia tumbo monaga nako umonaga mahana atia makoimĩrĩra nako. Nĩndaregana na mĩario yothe mĩũru, nakataa hayo maokio maovu, nakataa hiyo maneno maovu. Nakataa, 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 nakataa. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa hiyo maneno maovu ambayo inanenwa na maadui. Ninakataa. Inua mikono yako juu, endelea kukataa. Uga nĩndarega, nĩndĩrenda kũigua ũkĩaria, nataka kusikia sauti yako. Roho Mtakatifu akujae sasa, jawa na Roho Mtakatifu, ulimi wako uanze sasa kujitabiria mambo mazuri, ujitabirie, ujitangazie mambo mema. Toiganie ndĩrĩũkaga namba ĩmwe thukuru, mimi nitakuwa nakuja na pamoja kwa shule. I will be doing well in my education in the name of Jesus. Niĩ ndĩrĩkaga wega mathomo-inĩ na kũgĩa na mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre wa kĩrathimo. Wĩtangathĩre, wĩtangathĩre, jitangazie mambo mazuri, tangazia watoto wako mambo mazuri, tangazia familia yako mambo mazuri, tabiri kwa biashara yako. Keria masheketeriba yekekekekeke rimakarababosheria. Yale mambo uliyokuwa unaona kama ni magumu yakuwe rahisi sasa na yatendeke kwa maisha yako. Pokea Roho Mtakatifu ili uone ushindi wa Bwana, utangaza ushindi wa Bwana, utangaze amani, utangaze uponyaji, utangaze baraka. Yeria makababorobosheka rimakababoroboshantayanga rekeria mashakataya. Ongea na ndimi, ongea na lugha, ongea ndani ya Roho Mtakatifu aria wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu akontrole ulimi wako. Let the Spirit of God control your tongue now to declare good things, wonderful deeds of the Lord, to declare victory, to declare Shekiarababu. Riba baba baba baba. Riba baba baba. Watu wanapokea nguvu, watu wanaongea na dini, watu wanapokea nguvu. Usiachwe. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa dini zetu. Roho Mtakatifu anashukia watu, watu wanajawa, hata vijana wanaongea na lugha mpya, hata vijana wanajazwa na Roho Mtakatifu. Ongea, ongea ndani ya Roho Mtakatifu, ongea ushindi katika maisha yako. Aliohotane, aliohotane, alionene wa Ngai, aliotugi wa Ngai, ari irathimo cia Ngai mũtũrĩre-inĩ wako. Riababorobosheka rikekekekeke riamakaraboria tangathĩra bamĩrĩ ĩyo ĩraharagana, uga ndĩkũharagana. Biashara ĩyo ĩragwa, uga ndĩkũgwa, nĩkũrũgama. Tangatha, tangatha maũndũ macio mothe. Nĩũrigagia kĩrathi-inĩ, uga ndigũcoka kũrigia, ndĩrĩũkaga namba ĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrĩkaga wega mathomo-inĩ, ndĩrĩhĩtũkaga wega, ndakuwa napita vizuri. Niĩ ndirĩonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na njĩra ya kũng'ang'ana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sio kung'ang'ana, nitang'ang'ana eti ili nipate chakula na kinywaji, lakini nitakula vizuri na nikunywe vizuri. Baba kurobosheka, tangaza milango ikafunguke mbele zako, tangaza ushindi. Tahoya mwana ũcio wako, mwarĩrie maũndũ mega, mũtangathĩre maũndũ mega. Huyo mtoto wako mtangazie ushindi. Ramamamama shekebaria rekebaborobosheka rakaboroboshantaya rekeria babare mataria rokoboshekeria rakayandaboria rekemasharaboria remakadaboria zekerimahanda rokoboborianta rakanda rababoshaya rakanda rababoshaya rekeri bahanda makarababoria rekebaborobosheka. Tangatha ũhotani, amũkĩra hinya wa Ngai wa gwĩtangathĩra maũndũ manene. Amũkĩra hinya wa Ngai. Pokea, pokea, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ongea na lugha, ongea na dini, ongea, ongea. Rokobosha rakadabo rikayanda rimashekeria baboya roboshekeriba makaraboroboshika rimasheke baboya zakadabaroboshika. Yes, that is the power of the Holy Spirit. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuongoza kuomba. Roho Mtakatifu anakusaidia kujitangazia ushindi. Roho Mtakatifu sasa anafungua macho yako, unaona ushindi, unaona makubwa yanayotendeka kwa familia yako. Riba ba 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 ba. The Spirit of God, Spirit of God, Spirit of God, take control of our tongues, take control. Nasema hakuna mauti, hakuna kifo kwa familia yako. Maisha yako yamebarikiwa, utakula matunda ya ulimi wako, yale maneno unatangaza ya ushindi. Ciugo icio nĩ igũkinyanĩra, ciugo cia ũhotani nĩ irakinyanĩra rĩu, ciugo cia ũhotani, mawĩko ma Jehova, mawĩko manene ma Jehova nĩ marekĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre wako. Thiĩ na mbere, endelea kujitangazia, endelea, endelea kujitangazia, endelea, endelea kujitangazia, zidi kujitangazia makubwa, zidi kujitangazia baraka.
Mashekeri bahanda rimakabababa. Ndĩrenda kuona ũkĩaria, ndĩrenda kuona ũkĩrĩkanĩra na Ngai, ndĩrenda kuona ũkĩrathĩra, nataka kuona ukijitabiria, ukijitangazia mambo makubwa, ukijitangazia ushindi. Rinamakadaboya rakadababorobosheka rimakada rekekeke jawa na nguvu, aria na Ngai, wĩtangathĩre, wĩrathĩre, wĩhoere. Fungua kinywa chako, ongea na lugha, ongea na Kikuyu, ongea na Kiswahili. Tamka maneno mazuri, tamka maneno ya ushindi, tamka maneno ya baraka, tamka maneno ya baraka. Tamkia wazazi wako maneno mazuri, tamkia maneno wazazi wako maneno ya ushindi. Tamkia maisha yako maneno mazuri ya ushindi, maneno mazuri ya baraka. Makaribo sheria, kutoka siku ya leo ninatangaza katika jina la Yesu, maisha yako yanabadilika. Natangaza mabadiliko, natangaza mabadiliko kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo kuwe na mabadiliko. Tunakumbuka vile Ezekieli alisema, wewe Mungu unajua. Mungu akamwambia tamka maneno, uongee na hayo na hiyo mifupa, na itakuwa watu, itakuwa jeshi la Mungu. Nawe unapotamka maneno yale, maneno yataleta ushindi, yataleta baraka, yataleta mambo makubwa katika maisha yako. Ninapotamatiza, niruhusu nifanye vile Musa alivyotumwa na kuhani na Mungu kwa makuhani. Kabla waambie makuhani hivi, wana wa Aroni, this is how you are to bless the Israelites. Say to them, the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine on you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. So that you may put the name of the Lord above every other name, and you bless the name of the Lord. Nasema ukabarikiwe na maisha yako yakabarikiwe. Nasema ukainuke. Nakataa maneno maovu yaliyokuwa yamenenwa kinyume na wewe. Ile mambo mazito umekuwa ukipitia kwa sababu ya maneno yaliyonenwa, hautapitia uzito tena. Kama vile Mungu Musa alivyobadilisha hali ya Rubeni, hata ikawa Rubeni alikuwa amekosea, hali yake ilibadilishwa na Musa. Haijalishi ulikuwa ndio umekosea, lakini hali yako imebadilishwa kwa sababu ya damu Yesu aliyomwaga msalabani, na ukafanyika kiumbe kipya. Kama vile Elisha alivyoponya mji wa Yeriko, hata ikawa ulikuwa umelaaniwa, ule mji ikasemekana hautazaa mapoza tena, ule mji ikasemekana hautaleta vifo tena. Nasema maisha yako haitakuwa maisha ya mapoza, haitakuwa maisha ya utasa, haitakuwa maisha ya kilio. Nimekataa kilio, nimekataa shida, nimekatana na maovu ya kila aina, kila mpango unaopangwa kinyume na maisha yako dada, nimeinuka kupangua mipango Yote ya shetani kinyume na maisha yako, ninapangua mipango yote ya ibilisi, ninaharibu maneno yaliyonenwa kinyume na wewe. Haya maneno haina nguvu, haina uwezo. Kila roho chafu hapa ilikuwa inajaribu kukuandama, natangaza haina uwezo, natangaza mambo mazuri, na kutangazia ushindi, na kutangazia baraka, baraka za Mungu ambazo hazichanganywi na huzuni, na kutangazia ushindi. Nakatana na uovu wa kila aina, kila maneno maovu iliyonenwa kinyume na wewe. I revoke every evil word spoken against you. I revoke it now. I revoke it now. Kila maneno maovu yanayokuandama yakiumisha maisha yako, yale maneno maovu haina uwezo, haina nguvu kamwe, haina uwezo kamwe, yakashindwe. Every evil word is powerless now. Every evil word is powerless. Every evil word is powerless now. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu, pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu ya ushindi ambao wameachilia. Now I would like you to stand up. Uanze kuambia Mungu ni asante, kwa maana mimi ni mbarikiwa. Thank the Lord with your mouth. Tumũra rĩu kanua gaku, wanjie kwĩra Ngai nĩ wega. Faith atumia marũgamĩte ũraikara thĩ, tarũgama na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Ngai nĩ wega, ũkĩhũraga rũhĩ, ũkĩraga Ngai nĩ wega kuhotanĩra. Ambia Mungu ni asante kwa sababu ya ushindi ambao ameachilia. Ambia Mungu ni asante kwa sababu ya kazi yako, ya watoto wako, kwa sababu ya masomo yako. Ambia Mungu ni asante kwa sababu ya ushindi, kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya mambo makubwa yanayotendeka kuanzia sasa. Kuanzia sasa uone utofauti. Nasema kuanzia sasa uone utofauti wa vile Mungu atakavyotenda juu ya maisha yako. Unaweza sasa inua mikono umshangilie Bwana, shangilia Jehova kama keiraboseria rekerere. You can do better than that. Shangilia Bwana ukirukaruka, pigia Bwana makofi ukirukaruka, pigia Bwana makofi ukirukaruka. Ngai anake matirarota kũrũgarũga, airĩtu matirarota kũrũgarũga, rũgarũga Mwathani, rũgarũga, rukaruka ukipigia Bwana Yesu makofi, rukaruka ukipigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Glory to God. Oh Jesus. Kwa dakika, naomba kwa dakika moja, naomba kwa dakika moja kwa taifa letu. Praise be to God. Tangathire bũrũri witũ irathimo. Amen. Ma ciugo iria ciarĩtio njũru igũrũ rĩa bũrũri witũ, Tuge itigũkinyanĩra. Gũkerwo nĩ gũkũgĩa mbara, tuge gũtikũgĩa na mbara bũrũri-inĩ. Kerwo uchumi nĩ ũkũharagana, tuge uchumi witũ ndũkũharagana. Kerwo nĩ gũgũikara ũru, tuge gũtigũikara ũru. Tatangatha ndagĩka ĩmwe maũndũ mega igũrũ rĩa bũrũri witũ. Tangazia taifa letu mambo mazuri. Tangaza mambo ya baraka kwa taifa letu. Tangaza amani. Tangaza uchumi unaoendelea vyema katika jina la Yesu. Tangaza uchumi uliothabiti katika nchi yetu ya Kenya. Tangaza mambo mazuri. Sema nchi ya Kenya, injili itaendelea kuhubiriwa, kanisa litainuka na litaendelea vyema. Maneno maovu yanayonenwa hata kuhusu watumishi wako na wachungaji hayana uwezo na hayana nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Viongozi wetu watatuongoza vile Mungu anavyotaka, lakini sio vile wanavyotaka. Mungu atawaelekesha watuongoze vizuri kadri na mapenzi ya Mungu. Twajiachilia mikononi mwako Bwana, twasalimisha taifa letu mikononi mwako, twapeana taifa letu mambo mazuri, twalitangazia baraka, twalitangazia ushindi taifa la Kenya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Taifa la Kenya tunalitangazia ushindi. Taifa la Kenya tunalitangazia baraka, tunalitangazia mambo mazuri. In the name of Jesus, we thank you dear Lord, we thank you Jesus. Sema hallelujah. Sema nimebarikiwa. Sema taifa letu limebarikiwa. Sema familia yetu imebarikiwa. Sema kanisa letu limebarikiwa. Sema maisha yangu imebarikiwa. Salimia mwenzako mwambie umebarikiwa. Salimia mtu mmoja mwambie umebarikiwa. Na yule atakosa wa kumsalimia kuja nisalimie. Salimia mtu mmoja, si watu wawili. Mtu mmoja umsalimie. Na ukikosa wa kusalimia, ukuje unisalimie. Ukikosa mtu mmoja wa kusalimia, ukuje unisalimie. Ukikosa mtu mmoja wa si watu wawili, usalimie mtu mmoja. Geithia mũndũ ũmwe. Na ũrĩa ũkwaga mũndũ wa kũmũrathi geithia. Ti andũ erĩ, ndĩiga ũgeithie mũndũ ũmwe wa maina, we ũgeithĩtie erĩ, na ndĩrenda ũgeithie ũmwe tu. Ũmwĩre nĩ ũkũrathimwo. Ũkũrathimwo, ta mũinĩre rwĩmbo rũrũ, ta geithie ũmwĩre nĩ ekũrathimwo. Salimia huyu mwambie utabarikiwa. Mwĩre ũkũrathimwo. We, Bwana Yesu asifiwe sana. Tiga gũthikĩrĩria ũcio ũngĩ. Si niwe unamwambia? We tiga gũthikĩrĩria ũcio ũngĩ, ta mwĩre ũrĩa ũramwĩra. Ũkũrathimwo andũ morie kana nĩwe. Thiĩ ũgeithie ũrĩa, enda usalimia yule. Enda usalimia yule. Haleluya! Ũkũrathimwo andũ morie ĩ nĩwe, anga nĩwe, anga tiwe. Andũ macoke moige nawe ũmere ĩ nĩ niĩ. Ndĩraũrirwo nguo ya thĩna, ndĩrahumbwo ya ũtoria. Haleluya! Mwambie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na wewe sasa na milele. Amen. Hug the hug up, shake the shake up. God bless you. Amen. Amen.